Mume akitaka kumwambia mke wake wewe ni nuru ya maisha yangu, atasema anti nuru hayati. Anti, wewe, nuru ni nuru, hayati ya maisha yangu. Anti nuru hayati, wewe ni nuru ya maisha yangu. Na mke akitaka kumwambia mume wake atasema anta. Badala ya kusema anti, huyu mke atamwambia mume wake anta, kwa sababu anta inatumika kwa mwanaume. Ukiwa unazungumza na mwanaume utamwambia anta. Anta ina maana ya wewe, lakini wewe mmoja wa kiume. Anti ina maana ya wewe mmoja wa kike. Ukiwa unazungumza na mwanaume unamwambia wewe, utamwambia anta. Ukiwa unazungumza na mwanamke unataka kumwambia wewe, utasema anti. Kwa hiyo huyu mke atabadilisha ili neno anti, atasema anta. Atamwambia mume wake anta nuru hayati, wewe ni nuru ya maisha yangu. Mume akitaka kumwambia mke wake wewe ni sababu ya furaha yangu, atasema anti sababu saadati. Anti, wewe, sababu ni sababu, saadati ya furaha yangu. Anti sababu saadati, wewe ni sababu ya furaha yangu. Na mke akitaka kumwambia mume wake atasema anta, atabadilisha kutoka anti na kusema anta. Anta sababu saadati, anta sababu saadati, wewe ni sababu ya furaha yangu. Mume akitaka kumwambia mke wake wewe ni ndoto yangu ambayo imetimia, atasema anti hulmi alladhi tahaqqaqa. Anti, wewe, hulmi ni ndoto yangu, alladhi ambayo, tahaqqaqa imetimia. Anti hulmi, wewe ni ndoto yangu, alladhi tahaqqaqa ambayo imetimia. Na mke akitaka kumwambia mume wake atasema anta hulmi alladhi tahaqqaqa. Anta hulmi alladhi tahaqqaqa. Mume akitaka kumwambia mke wake nataka kuwa na wewe milele, atasema uridu an akuna maki lil abadi. Uridu, nataka, an akuna, kuwa, maki, na wewe, lil abadi, milele. Uridu an akuna maki lil abadi. Na mke akitaka kumwambia mume wake atasema uridu an akuna maka, atasema maka badala maki. Sawa eh? Kwa mwanaume unasema ka, kwa mwanamke unatumia ki. Kama ukitaka kumuuliza mwanamke vipi hali yako, utasema kaifa haluki. Kafu utaitia kasra ukiwa unamuuliza mwanamke au unaongea na mwanamke. Lakini ukiongea na mwanaume utamuuliza kaifa haluka. Kwa hiyo ka inatumika kwa mwanaume ukiwa unazungumza na mwanaume, ukiwa na mwanamke ni ki. Kwa hiyo huyu mke atamwambia mume wake uridu an akuna maka lil abadi. Mume akitaka kumwambia mke wake penzi lako Linanifanya niwe na nguvu. Atasema hubbuki yaj'aluni aqwa. Hubbuki, penzi lako, yaj'aluni, linanifanya, aqwa, niwe na nguvu. Hubbuki yaj'aluni aqwa. Na mke akitaka kumwambia mume wake atasema hubbuka, hubbuka yaj'aluni aqwa. Hubbuka yaj'aluni aqwa.